Siku moja katika picha miongoni mwa picha za uadilifu wake, alishuka katika majabali kwa ajili ya kutafuta hali za Waislamu huko mashambani. Alipofika akampata rai alghanam yar'a alghanam, mchunga anachunga mbuzi wake. Wakati alipokuwa Umar ibn al-Khattab anaandamana na mfanyikazi wake, huku amemuona mchunga mbuzi anachunga, Omar akamwambia mfanyikazi wake, ngoja nimpe mtihani raia anayeishi katika serikali ya Omar, nione je, utawala wangu umefikia wapi katika uadilifu. Omar akamuuliza mchunga mbuzi. Mchunga mbuzi hamjui Omar ni nani, anaona ni mtu mtu tu hivi hivi, na asikujua mara nyingi hakuthamini mpaka akujue. Akamuuliza, ya rai, mimi ni mfanyibiashara, businessman, bi'li shatan min ashiya, tufanye dili, niuzie mmoja katika mbuzi hao unaowachunga. Pesa tia mfukoni. Ukiulizwa na bosi wako, mbona mbuzi mmoja kapotea, mwambie ameliwa na mbwa mwitu. Omar ibn al-Khattab anatengeza dili pamoja na mchunga mbuzi. Sikiliza jawabu la mchunga mbuzi, ndugu yangu Muislamu. Mchunga mbuzi anamwambia Omar ibn al-Khattab, ya ayuha rajul, ewe mtu unayetaka kununua mbuzi kutoka kwangu, ana lastu malika shah, mimi siye mmiliki wa mbuzi hawa, ana mujarradu rai, mimi ni mfanyikazi tu, nimeandikwa kazi ya kuchunga mbuzi hawa. Ama mambo ya kuuza siyamiliki mimi. Kama unataka kuuza, kununua, taala ila malikiha, njoo nikupeleke kwa mmiliki wake, patana naye bei, nunua kutoka kwake. Ama mimi siwezi kukuuzia kitu katika wanyama hawa na mifugo hawa. Omar akamwambia, we imekuwaje? Mimi nakwambia hii ni kati yangu mimi na wewe, baini wa bainik, mimi na wewe tu. Bosi akikuuliza mwambie ameliwa na mbwa mwitu, si kawaida wa mbuzi wanaliwaliwa, atajua. Akamwambia, aaqulu li sayyidi akalahu dhib, unanifundisha nikamwambie bosi wangu mmoja kuwa ameliwa na mbwa mwitu? Fa aina Allah, Mungu nitakuwa nimemwacha wapi wakati huo? Rai, Mungu nitakuwa nimemwacha wapi? Ina maana mimi nitakuwa namdanganya mpaka Mungu? Siwezi. Omar akamwambia mfanyikazi wake, alhamdulillah. Angalia huyu raia katika raia wa Omar, raia katika serikali ya Sayyiduna Omar. Akamwambia basi, dullani ala maliki shah, nipeleke nionyeshe aliko bosi wako anayemiliki mbuzi hawa. Akamwambia taala mai, niandame nikupeleke. Yule bwana anafikiria huyu ni mnunuzi wa mbuzi, akampeleka kwa bosi wake. Alipofika kwa bosi wake, akamwambia bosi wake, bi'li hadha alabd, nimekuja sitaki kununua mbuzi, nataka uniuzie huyu mchunga mbuzi, niuzie mtumishi wako huyu. Akamwambia Amira almu'minin, huwa lak, nimeshakuuzia, mchukue. Akamchukua Omar baada ya kumnunua, kisha akamwambia, wewe umekuwa mtumwa kwa huyu bwana, lakini sasa nimekununua mimi, wewe mtumwa wangu mimi. Walana anta hurrun liwajhi llahi lkarim, kuanzia sasa wewe uko free, si mtumwa wa mtu yoyote tena. Yule bwana akafurahi, na hakuna kitu kikubwa kama freedom, si ya nchi wala si ya mtu wala si ya maneno wala si ya taswira. Yule bwana akaondoka. Umar akamuita akamuuliza, atadri ma alladhi a'taqatk, je, unafahamu katika akili yako ni kitu gani kilichokuacha hur? Akamwambia la. Akamwambia a'taqatka tilka alkalima, Kilichokuacha huri wewe ni kile kilma ulichokisema, aina Allah, Mungu yuko wapi? Ikiwa mimi nitasema uongo mbele ya bosi wangu, lakini Mungu anajua kama huu uongo, bora mimi nisimfiche Mungu. Hicho ndo kilma ambacho kimekuacha huri wewe hapa ulimwenguni. Wa arju an ta'tiqaka hadhihi alkalimatu ani nnari yauma alqiyama, nami nataraji neno hili hili litakuacha huri na moto siku ya Kiyama, nataraji hivyo. Huyu ni Umar na hii ni historia yake. Lakini mulahadha, mara nyingine sisi huwa tunawalaumu watawala wetu, wafalme wetu wanaotuongoza, lakini hatujilaumu na sisi kwa upande mwingine. Angalia hapa, kuna mtawala na mtawaliwa. Mtawala ni Umar, mtawaliwa ni mchunga mbuzi. Wote wawili, kila mmoja amecheza pati yake. Ikiwa tutamtaka mtawala acheze pati yake ya uadilifu, na je, sisi pati yetu ya uadilifu ni ipi? Hebu tuanze kujirekebisha sisi. Kama hawatorekebisha watawala wetu nafsi zao, itakuwa makosa makubwa. Ali ibn Abi Talib akaanza kusema, aqimu dawlata alislamiyya fi qulubikum, simamisheni dola za Kiislamu katika nyoyo zenu mwanzo. Taqum ala ardhikum, ndipo zitakaposimama katika ulimwengu. Lakini dola za Kiislamu hazimo katika nyoyo zetu. Tunawataka watawala wasimamishe dola za Kiislamu katika ardhi, hazijasimama katika nyoyo. Sote tuna matatizo, na inapaswa watu kila mmoja akae kwa upande wake, afikirie nimeacha wapi. Mtawala ana yake ayafikirie, ayasawazishe, na mtawaliwa naye ana yake ayawazi, ayasawazishe. Kila mmoja akiwasawazisha upande wake, tutakuja kukutana katika mezi ya utawala mzuri, meza ya utawala super, ambayo itakuwa maisha ni mazuri kama yalivyokuwa kati ya mchunga mbuzi wa Omar na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Suratun min suwari al-adl. Siku nyingine anatembea katika miji ya Madina, katika Daulatul Islamia, usiku anakuta moto umewaka, anamwambia mfanyikazi wake, twende tukaangalia moto huu, nani kawasha na usiku huu. Akifika anampata mama ambaye amezungukwa na vitoto na vitoto vinalia na kulizana. Omar akamuuliza mwenzake, je, twende? Akamwambia twende. Kafika karibu na mama yule akamwambia, assalamu alaikum ya ahla ad-daw, amani iwe juu yenu watu wa mwangaza huu. Na hii ni adabu ya mazungumzo, hakutaka kusema ya ahla nar, enyi watu wa moto huu, kwani watu wa moto itakuja fikra kana kwamba ni watu wa motoni wanaochomwa. Adabul kalam. Na ndio maana kuna walimu wa kusomesha fasaha na balagha, kuliko na madii badii ndani yake na maani, ili mtu awe na adabu ya kusema na watu wengine. Sayyidina Umar akamuuliza mama yule, aadnu, je, nisogee karibu? Wanaomba ruhusa. Hakwenda kwa mabavu akasema hii ni nchi yangu naweza kufanya ninavyotaka, lakini kaingia katika maeneo ambayo ni ya wenyewe, anauliza permission. Aadnu, je, niingie? Akaambiwa na mama, udnu bi khair, kama kuna la khairi sogea, lakini kama huna hata moja tuache wenyewe na dhiki zetu. Hapa tunakula dhiki ambayo tumeachiwa na huyo anayejiita mtawala wetu. Omar akauliza, ha, dhiki yenu ni kitu gani? Akaambia, watoto hawa ni mayatima, mie ndo mlezi wao, na kwa hakika hasa sina cha kuwalipa, sina cha kuwalea, sina cha kuwalisha, sina cha kuwapa, ndio maana wanalia hapa. Mbona umeteleka sufuria? Akasema ndani hamna chochote. Hii ni danganya toto kwa ajili watoto wapate kulala, ili waende zao wakalala, kesho waamke tena kwa siku nyingine. Wakiwa wanaona chungu katika jiko, watadhani kuna chakula. Kila mmoja akiwa na tamaa, usingizi utamvamia, akilala atakwenda kulala, hamna kula hapa. Omar akainamisha kichwa chini, akawaza, akamuuliza mama wa mayatima, hii ni maisha yako kuanzia lini? Naambia haya ndo maisha yetu, hakuna hata mmoja anayetushughulikia.
Waislamu, kuna nyumba katika nyumba za Waislamu hazijui chakula cha mchana wala cha asubuhi wala cha jioni. Kuna nyumba miongoni mwa nyumba za watoto wazazi wao wamefariki zamani, ni mayatima wa Mungu, hawajui kuvaa nguo, hawajui kulala mahala pazuri, hawajui kuishi vizuri, hawajui elimu, hawajui maisha bora yanayotangazwa katika nchi za watu, hawajui chochote katika vitu ambavyo wenzao miongoni mwa watoto wanavipata, hawajui hayo. Matajiri wana mamilioni ya pesa, wanaoweza kutafuta wakazipeleka pesa zao ambazo mara nyingine kwa hakika hasa hazina kazi, na wengine husema hasa wenyewe kwamba hizi pesa hazina kazi sasa hivi, kwa hiyo wacha nizue mambo ya kwenda kufanya ili zitumike. Ya reti zingetumika katika kuzitizama nyumba kama hizi. Wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Mungu amewasifu sana wenye kuwalisha maskini na mayatima. Yutimuna ta'ama ala hubbihi, mali zao pamoja na kuzipenda hizo mali zao, na vyakula pamoja na kuvipenda hivyo vyakula vyao, wanawapa wasiojiweza, wasiobahatika katika jamii, kwa sababu ni watu ambao nao wapate kuonja kama yale ambayo wanaonja watoto wengine. Chakula tunatupa, nguo tunatupa, maisha tunaswaga maisha bila ya huruma, bila ya kufikiria kama kuna umma wengine utahitaji. Umar ibn al-Khattab akamuuliza mama, sasa hivi nisubiri, ninakuja. Akamwambia mwenzake, twende. Tunakwenda wapi? Twende, usiulize. Wameenda mpaka katika Baitul Mal, hazina ya Uislamu. Kachukua unga, kachukua na samli, kachukua na ngano. Saidina Umar anamwambia yule aloandamana naye ambaye ni msaidizi wake, ihmil alayya, nitwika. Bosi anamwambia mfanyikazi wake, nitwika. Bosi anamtizama mfanyikazi wake, anamtizama bosi kwa mshangao, nikutwika na mimi niko hapa kwa kazi gani? Hii ndo kazi yangu. Akamwambia nitwika. Yule kama hakusikia vizuri, madha taqul, ihmil alayya, ahmil laka au ahmil alayka, laka au alaika, nikubebee au nikubebeshe? Anamuuliza. Akamwambia nibebesha. Akamuuliza tena, nikubebee au nikubebeshe? Akamwambia nibebesha. Akamwambia Umar, mimi kazi yangu nini? Akamwambia thakilatka ummuk. Anasema kuanzia nifanyi kazi na bosi huyu Umar ibn al-Khattab hajawahi kubwata wala hajawahi kusema kwa ukali mbele ya uso wangu kama siku nilomwambia hivyo. Akaniambia thakilatka ummuk, mama yako amekuwa umekuwa mzigo kwa mama yako wewe. Manake mtu ambaye huchukuliki husarifiki mbele ya mamako hawezi kukubeba. Ni kilma cha nini? Kukaripia. Atahmil alayya wizri yauma alqiyama, je, siku ya kiyama utabeba dhambi zangu wewe? Unaweza kubeba maovu yangu? He yako huyawezi, utaweza kubeba madhambi ya mtu mwingine? Basi ahmil alayya, nitwika haya madhambi yangu haya. Bwana kwa shingo upande akamtwika bosi wake, huku anasikitika. Bosi yuko mbele, mfanyikazi yuko nyuma, wanaandamana wanakwenda kwa mama wa mayatima. Kufika akatua mzigo wake Umar, akaingia jikoni mwenyewe akaanza kupika, akachemsha pale, akawa anapuliza moto wake, wadukhanu yatakhallalu min baini lihyatihi, huku moshi unapita unachoma katika ndevu zake, ukipita huku na huku kama tanuri ya mkaa. Khalifa wa Kiislamu alipomaliza kupika, akawalisha watoto mayatima kwa mkono wake, kila mmoja. Vitoto vilikuwa vinalia hapo, vikaanza kuonekana tabasamu imekuja juu ya nyuso zao. Alat ala wujuhihim basma, uso kaanza kunawiri. Chakula si mchezo. Umar ibn al-Khattabi huku anawalisha watoto wale, mama wa mayatima anamtizama Kwa jicho la huruma na upendo, akitikisa kichwa chake anasema, ama kama huyu sijawahi kuona hapa mtaani. Hajui kama ni Amiri al-Mu'minin. Kisha akamwambia, ayuha rajul, we mwanamme we, anta afdalu, wewe ni bora, wa ahaqu bil khilafati, na bora ungeongoza wewe utawala, min Umar ibn al-Khattab, kuliko huyo Umar ibn al-Khattab ambaye anajigamba kwamba anatutawala wala hajui shida zetu. Umar akamezea, akamwambia bibi, njoo katika ofisi zake kesho na mimi mwenyewe nitaongea naye Umar ibn al-Khattab aondoe matatizo yake. Ni nyumba ngapi zina matatizo na tunajua? Kama hujui uliza, kwa sababu matajiri mara nyingi hawajui watu waliokuwa mafukara, labda wale matajiri wanaojumuika na maskini, kwa sababu kuna matajiri wengine hawataki hasa kuonekana wamekaa na watu maskini. Wale ndo wenzangu bwana, sio hawa pangu pakavu tia mchuzi, hawa hawafai. Mie wenzangu wale. Akionekana amekaa na watu kama wale, anaona aibu. Ukikaa na watu wanyonge ndio utapata kujua kama kuna mambo katika nyumba za wanyonge. Mmoja alinihadithia anasema, zamani kuna baadhi ya wazee wetu walikula chakula ugali kwa harufu. Nikawa very interesting kusikiliza ugali na harufu unaliwa vipi. Akasema zamani ilikuwa shida ya chakula, ikafika wakati pesa alizokuwa nazo pia shida kupata. Sasa akapata pesa ya kununua chakula, lakini pesa ile akinunua chakula atakosa mafuta ya taa ya kuwasha koroboi kibatari. Akinunua mafuta ya taa atakosa kitoweo, akinunua kitoweo atakosa chakula na mafuta ya taa. Sasa afanye nini? Kwa wakati mmoja anapanga plani apate mafuta ya taa ya kuwasha moto na taa nyumbani kwake, na apate chakula na apate kitoweo. Mkewe akamwambia, upo unga kidogo tunaweza kusonga ugali tukala, lakini kitoweo hamna na mafuta hamna. Basi kwa hiyo nunua kitoweo na mafuta, pesa ndio hiyo hiyo moja. Kamtuma mwanawe akamwambia, nenda kanunue mafuta ya taa. Na kwanza kamwambia, hapa inabidi tupate mafuta ya taa, nunua na papa mkavu, yule mkavu alikuwa anayekuwa juani yule, ili tupate kuja kula na ugali. Lakini kipande cha papa ukishanunua kimoja tu, hizi pesa zimeisha, mafuta tutakosa. Kwa hiyo kanunue papa kwanza, alafu tutaangalia mipango. Akaenda akanunua papa kipande kimoja, pesa zimeisha. Ugali umeshasongwa, kachukua kile kipande cha papa kikafungwa fungwa na makaratasi, kaenda kwa jirani, kikachomwa chomwa kile kipande cha papa juu ya moto ndani ya karatasi, ikawa hakikuiva wala hakikunyambulika, ikawa kinatoa harufu tu. Ikachukuliwa kile kipande cha papa ikapulizwa pulizwa na kupitishwa juu ya ugali, watu wakawa wanakula ugali na ile harufu. Alafu akampa kipande cha papa, akamwambia kamrudishie mwenye duka, mwambie baba kasahau, alikuwa anataka mafuta ya taa. La ilaha illa Allah. Angalia ekonomi inavyokwenda kwa watu kama hao ambao wewe na mimi tumewasahau. Najua kabla sijasema kisa hiki ulikuwa unafikiria walikulaje chakula na harufu, lakini akili inapotanzwa na shida inapowasili na umasikini unapopiga hodi, akili huanza kutafuta miundo mbinu. Kama kuna miundo mbinu unaisikia, basi ndo hii. Mwambie baba kasahau, badala ya papa anataka mafuta ya taa. Kwa hiyo papa wameshatumia, lakini harufu yake, alafu mafuta ya taa yanakuja, wanawasha nyumba nyumbani, wanawasha taa. Hawa wapo katika jamii yetu, lakini utawajuaje wewe mwenye pesa kama hukai na watu mafukara ukawasikiliza? Na ndio maana katika fungu la zaka kuna watu wanaitwa alamiluna alaiha, wafanyikazi wa kuifanyia kazi ile zaka, kwa sababu yupo mmoja ana mapesa, yeye anatoa ile zaka. Kuna wengine wao ndo wanawajua wale watu wanaostahiki kupewa.
Sasa wale ambao wanastahiki, wanawajua watu wanaostahiki, nao wana fungu lao, lakini wao ndo wenye kwenda huku na kule, nyumba hii nyumba ile. Wewe huwajui kwa sababu wewe ima uko katika benzi yako kila siku, uko katika mitaa ya watu matajiri, uko katika mahala, huwezi kuwafahamu, lakini wale wengine wanawafahamu fahamu. Sasa uliza wapi kuna haja, uliza nani anahitaji. Najua hutomaliza, ni wengi, lakini alhasil, fanya kwa kadiri ya uwezo wako alokupa Mwenyezi Mungu, usiwe mukassir, mpate kuacha fingerprint katika ulimwengu huu. Njoo nitamzungumzia Umar ibn al-Khattab kesho kwa ajili ya mambo yako. Mama akafurahi, akalala uzuri na watoto wamelala. Asubuhi akafunganya anakwenda zake kwa Khalifa Umar ibn al-Khattab. Akifika asubuhi anamuona yule bwana alokuja jana akawa anapika, yeye ndo katikati, anaitwa huku na huku tena kwa jina la ya Amir al-Mu'minin, ya Amir al-Mu'minin, ya Amir al-Mu'minin. Akasema hadha huwa amirul mu'minin, jamani niambieni ukweli, hivi huyu ndo mwenyewe amirul mu'minin? Akaambiwa ndiye. Mama akakosa nguvu akaanguka, kwani alisema neno la kujeruhi. Akasema wewe bwana una haki ya kuwa khalifa kuliko huyo amir mu'minin. Kumbe ndo mwenyewe. Watu wakambeba wakampeleka kumpa first aid. Alipozindukana Umar akaambia njoo mama, unajua kwa nini nimekuita hapa? Nimekuita kwa sababu nataka ninunue madhambi yangu kutoka kwako yasiwepo tena. Dhambi nilizotenda, dhulma ya kudhulumu mtoto wako, siku hizo zote ninatawala, lakini unakufa njaa sikujui. Kule alimuuliza Umar, ma dhambuhu, kwani anakosa gani Umar mpaka mnamwambia maneno hayo? Ayalamu lghaiba, je anajua habari ya ghaibu kwamba nyie mko huku mwisho wa dunia? Mama alisema neno zito, akamwambia unasemaje? Ayali amrana wa yaghfalu anna, ina maana tutawale alafu watusahau? Kwa nini alikubali basi kutawala? Na Saidina Umar anasema wallahi sikukubali ila kama vile mtu ambaye amekosa chakula kapata chakula cha haramu kama nguruwe au kitu chochote ambacho si halali anakula kwa dharura, ndo nilikubali kuwatawala watu. Akampa 600 dirham, dirham 600, anamwambia chukua hizi mama, tuandikiani mkataba, nisamee madhambi yangu na yanunua kutoka kwako. Na hii agreement ikaandikwa, haya ni madhambi ambayo ameyanunua Umar ibn al-Khattab kwa dhulma alizomtendea mama wa mayatima muda wote alipoongoza, ili nikifa usije kwa Mungu wewe ukasema siku moja wewe ulipotawala sisi tulikufa njaa. Nanunua kabisa. Na nikifa akawaambia wasia, tieni karatasi hii katika kaburi langu, katika sanda yangu, kwa Mungu niokoke, nimwambie ya Rabbi, dhulma nilizinunua kwa Ummul Yatama. Umar ibn al-Khattab yuko katika sakratil maut. Alipokuwa katika msala na sali, aliingia bwana mmoja katika watu wasiompenda. Na kweli kuna mtu asimpende Umar na uadilifu wote huu? Hii ndo sunna ya maisha. Mtu atafike mwezini kwa sharafu alokuwa nayo, mtu hata magharibi na mashariki aache fingerprint za uadilifu, watatokezea watu wengine wamesema Allahi dhalim kweli kweli huyu bwana. Ufanye utakalolifanya, lakini usidhani kama kutatokea watu wote wawe wanasema kweli we ni mwadilifu. Wengine watatokea watasema huna maana pesa mbili. Na hii ndio sunna ya maisha. Na kama hakuna maisha kama haya, maisha sio matamu. Lazima wapatikane wakupendao na wapatikane wakuchukiao. Ili maisha yapate kuwa mazuri, unahitaji kuwa na marafiki, na ili yapate kuwa mazuri zaidi, unahitaji kuwa na maadui ambao watakuchallenge mara kwa mara, watakuchallenge wakisema baadhi ya mambo ambayo kweli yanatokea au hayatokei. Tapata kuingia katika fikra yako, nifanye nini nipate kufanya mapinduzi katika yale mambo ambayo yanazungumzwa. Watakupa challenge au changamoto ya kuishi. Wallahi, kama maadui hawapo, hakuna furaha ya maisha, lazima wawepo. Umar ibn al-Khattab alipokuwa sasa anasalisha, na ndo amir, kaingia katika salatul fajri imaman, na alikuwa akisalisha salatul fajri siku nyingine akisoma suratu Yusuf, Yusuf biakmaliha, Yote mpaka mwisho sura hizo. Leo angalieni misikiti yetu, imamu akisoma Suratu Naba, imamu kweli anapenda sifa. Huu msikiti huu bwana, imamu wake wote wanapenda sifa. Nini? Juzi bwana katusomea Alhataka hadithul ghashia mpaka mwisho, mi nimesimama nataka kuanguka. Maanake unataka wewe ukifika pale qul huwallahu ahad Allahu akbar, na ukifika katika sala za tarawih ndio hivyo hivyo. Msikiti unaosifika na kutajika ni ule ambao spidi yake ni kali katika kusali. Pumzi moja tu, alhamdulillahi rabbil alamin, maana utasikia tu ile wala dhalin amin. Umar ibn al-Khattab anasalisha, hajui kama ndani kaingia mmoja katika maadui zake, kumbe yumo ndani amechukua khinjar mudia, kisu kilichokuwa na makali ya huku na huku, akakitoa. Omar yuko katika qiraa, na akiingia katika qiraa akaingia katika bahari nyingine. Mtu unawezekana ukawa vingine, lakini ukiingia katika kusoma maneno ya Mungu unabadilika. Na ndivyo alivyokuwa Saidina Umar. Innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, Waislamu ni wale ambao akitajwa Allah nyoyo zao zinaogopa, katajwa Allah. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zikisomwa aya zake zadatuhum imana, zikisomwa Quran imani inapanda. Na wewe jifanyie investigation, jifanyie observation. Imam Ghazali anasema tizama moyo wako katika mambo matatu. Istaftih qalbak fi thalathi umuri, uulize moyo wako katika mambo matatu. Ukiona moyo wako unabadilika, unaogopa, una change wakati wa mambo matatu, jua kwamba kidogo imani ipo. Lakini ukiona mambo matatu haya yanapita yanapotajwa na moyo wako haushtuki, fasalillaha an yamnahaka qalban fala qalba lak, muombe Mungu akupe moyo, kwani wewe ni heartless person, huna moyo. Mambo gani? Nasema inda qiraati alquran, ikisoma Qurani tizama moyo unakuwaje. Kimsikia imamu anasoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, tizama moyo wako unakaa mahala gani? Utasikia watu wengine wanaburudika, utasikia watu wengine wametoka katika ulimwengu mpaka katika ulimwengu mwingine kwa sababu ya utamu wa Qur'anul Karim. Inda qiraati alquran, wakati wa kusoma Qur'an, sal qalbak, utizame moyo wako kwa wapi. Wa inda salah, na wakati wa kusali umesimama, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardh, katika sala uko vipi? Ikiwa katika sala na katika Qur'ani, Qur'ani inasoma wala huna habari, Qur'ani inasoma wala moyo haubadiliki. Uko ndani ya sala ndo mwanzo unapiga mahesabu. Kuna nazi zangu pale, nafikiri leo na kama 200 hivi, zile zikinunuliwa hii Ramadhani nitabadilika tu. Sami Allahu liman hamidan, Allahu akbar. Lakini unapokuwa mutmainu katika swala, unamkumbuka Mwenyezi Mungu, moyo upo. Wa inda dhikri lmauti, na wakati yanapozungumzwa mauti na kifo, tizama moyo wako unakuwa wapi. Watu tunazungumza mauti, dola iko ngapi leo? Niambie bwana mkubwa, mambo yanakuwaje, biashara inakwenda vipi? Wala wewe hakikugusi chochote, kana kwamba unapigiwa gita mbuzi, ufahamu chochote, moyo uko pale pale. Basi Imam Ghazali anakuambia isalillaha qalban, muombe Mungu akupe moyo. Bado hujawa na moyo, moyo haupo, japo unajiona una moyo, lakini maadamu hushtuki katika matatu haya, huna moyo. Basi Omar akiingia katika Qur'ani, yuko katika bahari nyingine, katoka ghafla, kampiga khinjari lile, kamchoma katika tumbo lake chini ya kitovu hapa, situ taanatin, darba sita za hapo kwa hapo, hapo kwa hapo, mara sita, mpaka damu zikawa zinachupa zinaruka kama mfereji, mabomba. Omar akaanguka chini, kabebwa, akawekwa kando, kaingia imamu mwingine akaendeleza sala kwa sura fupi na atainaka mfano wake. Baadaye watu wakambeba Amiri al-Mu'minin wanampeleka nyumbani. Kakaa muda, kila tabibu anayekuja kumpa dawa Umar, anaonekana Umar atakata tamaa na maisha, ufalme anauacha, lakini nyuma ya ufalme anaacha historia kubwa.
Mwisho alikuja mtu kumjaribu kumnywesha maziwa tabibu, yale maziwa yalionyeshwa yakawa yanatoka katika tundu alizochomwa kisu na Abu Lu'lu al-Majusi, Ghulamu al-Majusi qatil Umar, Abu Lu'lu al-Majusi qatilu Ali ibn Abi Talib. Basi ikawa yusari'u al-mauta yawman ba'da yawm, kila siku mauti yanamnyemelea khalifatu Rasulillah. Siku ya siku alipokuwa amebanwa, mauti yameshamkabili, yunazi'u, huku anakimbilia, roho yake inaanza kutolewa, na roho inaanza kutolewa kutoka katika ncha za vidole, na imma ni malaika wema au malaika wa kutoa kwa adhabu. Namwomba Mwenyezi Mungu aitolewe roho yangu na zenu na wale wanaonisikiliza, kwa malaika wa rehma, ziwe ni zenye kutolewa kwa upole ya Rabb. Wanaanza kutoa roho ya Umar, akaingia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, habrul umma radhiyallahu anhuma, akamwambia ya amira almu'minin, ewe amiri wa Waislamu, abshir bil janna, furahi furahi, nakupa bishara njema ya pepo, nakupa bishara njema ya pepo. Laqad amanta bi rasulillahi yawma kafarahu nnas, umemwamini mtume siku watu walimkufuru. Wanasartahu yawma khadhalahu nnas, ulimnusuru mtume siku walipomwacha mkono watu. Wabasharaka rasulu biljanna, alikubashiria mtume kwamba wewe utakwenda peponi. Wamata rasulu wa huwa anka radin, mtume alikufa hali yuko radhi nawe. Walam yakhtalif ala khilafatika ithnani, na siku ya kutawala kwako hakuna alokupinga hata mmoja. Wabasharaka rasulu biljannati wa mutta shahidan, na mtume akakubashiria kwamba wewe utakufa shahidi, na leo unakufa shahidi. Fa abshir biljannati ya Umar, basi bishara njema, tunakupa habari njema za peponi ewe Umar. Anataja nini? Historia aliyoiacha Sayyidina Umar. Na mtume anasema katika hadith, idha hadartumul marida au almayita fala taqulu illa khaira, mkihudhuria mahali ambapo yuko mtu anatoka roho au mkihudhuria mbele ya mgonjwa, fala taqulu illa khaira, msiseme maneno isipokuwa maneno ya kheri. Fa innal malaikata yu'minuna ma taqulun, kwani malaika wakati ule wanasema amin kwa kila mnalolisema mbele ya mgonjwa au mtu anayetoka roho. Je, ndivyo zilivyo barza zetu na majalisi yetu tunapokuwa wakagua wanaumwa?